Saa zingine Mungu aliona ka upendo kenye niko nako kubatu. Saa zingine Mungu aliona ka upendo kenye niko nako kwa watakatifu ya Mungu kanisa. Saa zingine Mungu alisikia maombi hata ya mtu mmoja kati yenu hapa. Mwenye alitamka tu ile siku, Mungu ukumbuke mchungaji wetu, na kakanifunika. Kumbe wandugu, ninawaombea na ninawakumbusha na ninawaambia muokoke. Bwana Yesu atusaidie. Ukifa leo ukwenda fanya unalala unalamuka. Ukikufa nasema unauliza Mungu, nikikufa leo nitaenda wapi? Eske ndaingia? Ile ndio ikuwe swali lenye utakuwa nauliza Mungu, na Roho Mtakatifu atakwambia kila siku. Ukiingia kwa mabaya atakwambia hapana, hautaingia sababu ya hiki na sababu ya kile. Halo? Muende mutimize kila mtu naziri yake yenye aliwekaka, na kama hauna namna ya kuilipa, bale bazee biko pale, wende mbele yao bambie, nilitiaka naziri fulani, Mungu anisamee, mimi nashindwa, lakini mimi nakuja na sadaka hii ya msamaha, uniombee kwa hayo msamaha mbele za Mungu, na Mungu afute ile naziri yenyewe wewe uliwekaka. Amen. Mwenyewe hata heshimu haba, mwenyewe hata tii haba haba, manake mimi aniheshimu, manake mimi anitii. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Maana yake na atii pia vile vile Mungu wa mbinguni. Mungu awabariki ndugu zangu. Tunafurahi, tunashukuru kwa kufika kwenu hapa kunatutia moyo. Kwa kufika kwenu hapa kunatutia faraja. Kwa kufika kwenu hapa kunatuliza maumivu ya mwili. Inatulizana. Na saa zingine nani anajua mpango wa Mungu hapa? Saa zingine kufika yenu tu hapa na kesho mnasikia papa anaanza tembea na mnaona mimi nachomoka kabisa.
Amen.
Haleluya. Ile ndio mpango wa Mungu. Tuendelee kupendana na tuishi maisha ya umoja na tena tuishi maisha ya utakaso. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.